Nena maneno ya uzima yenye uhai kwa ajili ya maisha yetu. Nijalie basi maarifa, ufahamu na hekima ya kutosha itokayo kwako. Zaidi sana, Roho Mtakatifu, achilia mafunuo mengi ya kweli katika neno lako yatakayotujenga na kutuimarisha maisha yetu. Tusaidie sana mioyo yetu ikawe ni udongo mzuri, mahali ambapo neno hili litapandwa na kwenda kuleta matokeo yanayoshikika na kuonekana. Pokea sifa na utukufu, maana kuna viwango vipya vya maisha ambavyo Bwana kwa nguvu ya neno lako unakwenda kutupeleka tena katika siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tumeomba tukiamini. Amen. Amen. Tunaendelea na somo ambalo tumekuwa tukijifunza wiki iliyopita katika ibada ya mwaka mpya. Mungu alizungumza nasi ya kwamba mwaka huu kwetu ni mwaka wa matengenezo. Bwana asifiwe. Ni mwaka wa matengenezo. Kuna maeneo mengi ambayo Mungu anaenda kututengeneza kama kanisa, anaenda kubadilisha mitazamo yetu, lakini pia anakwenda kubadilisha namna tulivyokuwa tunaviona vitu katika maeneo mbalimbali kwenye maisha. Bwana asifiwe. Na katika ibada ya wiki iliyopita tulianza kuangalia eneo la kwanza la matengenezo na tukajifunza kwa kina na tukaona mambo mengi ambayo Mungu alitusaidia kujua ni matengenezo katika eneo la uhusiano wetu na Mungu. Matengenezo katika eneo la uhusiano wetu na Mungu katika Kristo. Na tuliangalia kwa kina tukasema maeneo yote kwenye maisha yanapoteza maana endapo uhusiano wetu na Mungu katika Kristo haujakaa sawa. Lakini pia tulitazama kwa kina tukagundua ya kwamba Mungu hakusudii kutuona tunakuwa Wakristo wenye kwenda kanisani na kuhudhuria ibada huku tukiwa hatuna uhusiano binafsi na Kristo. Kwenda kanisani kuabudu Mungu, kwenda kanisani kwa sababu uliwakuta wazazi wako wanaendaga kanisani kwenye kanisa walilokuwa wanaenda, hakuna maana ikiwa Kristo hajafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na wewe ni mpagani tu uliyestaarabika kidogo. Kwa hiyo tuliangalia kwa kina kwa habari ya tunatakiwa kutoka kwenye viwango vya kwamba sisi ni wafuasi wa Kristo, tufike kwenye kiwango cha kuwa wanafunzi wa Kristo. Na tukaona namna ambavyo Mungu amekusudia tufike kwenye kiwango ambacho watu hawatatutambua kwa madhehebu yetu, ila watu watutambue kwa uhusiano wetu na Mungu katika Kristo. Yaani watu wakituona wasiseme yule kaka ni Muassemblies. Watu wakituona wasiseme yule dada ni Mluteli. Watu wakituona wasiseme yule kaka ni Manglican. Yaani watu wanapokutazama wanasema yule kijana ni mwanafunzi wa Yesu. Ngoja nikwambie, kiwango cha uhusiano wetu na Mungu kinapokuwa juu, viwango vya madhehebu yetu huwa vinashuka chini. Watu wanatujua kwa uhusiano wetu na Kristo na sio kwa madhehebu yetu. Tunaenda pamoja eh? Tunaelewana eh? Kwa hiyo tuliangalia kwa kina eneo hilo na tukamwambia Bwana ututengeneze katika hali ya uhusiano wetu na Kristo. Ngoja nikwambie, kitakachokufanya uingie mbinguni sio Ukristo wako, sio dhehebu lako, ni mahusiano yako na Mungu. Haujafika kwenye maamuzi ya kuokoka, Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mpagani sawasawa na wapagani wengine tu, ila umestaarabika kidogo, unaendaga kanisani angalau mara moja moja, angalau. Kwa hiyo tuliangalia kwa kina. Leo natamani tukajifunze tena eneo la pili ambalo Mungu anahitaji kuyatengeneza maisha yetu katika eneo hilo. Eneo la pili la matengenezo ambalo ni lazima ulishughulikie mwaka huu ni matengenezo katika eneo la mtazamo wetu kuhusu fedha. Kuna watu wanasema, mchungaji, leo tunajifunza fedha tena? Ndiyo. Na tutaona kwa kina matengenezo katika eneo la mtazamo wetu kuhusu Fedha. Naomba nikwambie jambo hili. Kuna uhusiano mkubwa kati ya maisha yako na upatikanaji wa fedha kwenye maisha yako ya kila siku. Kuna uhusiano mkubwa kati ya maisha yako na upatikanaji wako wa fedha kwenye maisha ya kila siku. Moja ya changamoto tulionayo makanisani, tunaamini kwamba kufundishwa mafundisho kuhusu masuala ya fedha ni udunia. Yaani kana kwamba fedha haina maana yoyote kwenye maisha yetu. Ili hali tukija kanisani Mungu anazitaka sadaka. Tunazitoa wapi? Mwambie mwenzako, unazitoa wapi? Okay. Tunafikiri kwamba fedha sio kitu muhimu sana kwenye maisha ya Mkristo, lakini tukija katika uhalisia, Injili haiwezi kuhubiriwa pasipo fedha. Na ngoja nikwambie, maisha ya Wakristo wengi kuwa na hali ngumu kwenye eneo la uchumi kunazorotesha utendaji kazi wa majukumu mengi kwenye ufalme wa Mungu. Na ndiyo maana mambo ya giza yana nguvu na yanashabikiwa na yanabeba watu wengi, kwa sababu kuna watu wanaoya finance. Kwa mfano, hali za ushoga sasa hivi na ndoa za jinsia moja zinaonekana kushika kasi na kukubalika duniani kwa sababu kuna waovu wachache wenye nguvu za uchumi ambao wanapromoti hayo mambo na yanawaingia vijana na watu wanayakubali. Wakati sisi Mungu ametupa neno la uzima, lakini kuna watu hatuwezi kuwafikia. Kwa nini? Makanisa yana watu wasio na nguvu ya uchumi. Ukitazama TV asubuhi mpaka usiku, matangazo yanayopita ni bia, sigara na vitu vya ovyo ovyo tu. Kwa nini? Wenye neno la uzima wana upako mwingi, wana neno la Mungu, hakuna mahali wanaweza wakafika. Hamna hela. Unaanza kuona kwamba inabidi kubadili mtazamo wetu, eh? Bwana asifiwe. Majukumu ya ufalme wa Mungu ili yaweze kutimia kikamilifu, Mungu anatamani kuona tunajua na tunafundishika kwenye eneo la uchumi, na tunapofanikiwa tuweze kushiriki kwenye mambo ya ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Na naomba nikwambie jambo jingine katika utangulizi litakalo kusaidia. Fedha haikupi ruhusa wewe kuingia mbinguni, ila umasikini una uwezo wa kukuzuia wewe usiingie mbinguni. Narudia tena. Fedha haikuwezeshi wewe kuingia mbinguni. Yaani, ili mtu aingie mbinguni hakuna uhusiano wa kwamba lazima awe tajiri ndo aingie mbinguni. Haina uhusiano huo. Ila umasikini ni kitu cha hakika kabisa chenye uwezo wa kukusababisha ukaikosa mbingu. Nisikilize. Kuna dhambi nyingi zinaweza zikaepukika kwenye maisha na usitumie nguvu kuzishinda ukiwa na hela. Mwambie mwenzako, njaa mbaya sana. Na ngoja nikwambie. Jaribu la kwanza alilolipata Yesu katika yale majaribu akiwa mlimani, jaribu mojawapo lilikuwa ni jaribu la chakula, na jaribu jingine lilikuwa ni jaribu la mali. Ngoja nikuoneshe mfano kwenye kitabu cha Mathayo 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Biblia inasema, Mathayo 4:1 mpaka 11. Biblia inasema hivi: Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Nisikilize, shetani huwa anaanza kukujaribu katika eneo la uhitaji wako. Andika jambo hili litakusaidia. Shetani huwa ananijaribu katika maeneo ya uhitaji wangu. Yaani yale maeneo ya uhitaji wako Ni mkakati kabisa wa adui kuanzia hapo, kwa sababu anajua ukiwa katika hali ya uhitaji upo kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufanya maamuzi yatakayokuwa na madhara, ili hali tu lengo lako ni kuishibisha njaa yako na uhitaji ulionao. Umenielewa vizuri eh? Akiwa kwenye maombi, alipoanza kuhisi njaa, kwenye njaa ndo jamaa alikuja. Okay. Mstari wa 4. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zako na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Alikuwa hapa anapima eneo la uelewa na ufahamu wake kuhusu neno. Kwa hiyo eneo la pili ambalo shetani huwa anaweza akayajaribu maisha yako ni kupima eneo la ufahamu na uelewa wako kuhusu neno. Na mtego huu ndio mtego ambao ulimwangusha Eva na Adamu kwenye bustani ya Eden. Alikuja akiwaonesha kwamba anakauelewa kidogo kuhusu maelekezo ambayo Mungu amewapa, alafu akapindisha kweli. Tuendelee. Anasema mstari ule wa 7, Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamuonesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama malaika wakaja wakamtumikia. Nachotaka ukione, jaribu kubwa kabisa la mwisho wa majaribio ya juu kabisa ambayo shetani alimpa Yesu ni kwenye eneo la mali na utajiri. Kwa nini? Fedha ni eneo la kimkakati ambalo shetani anakusudia kabisa usiwe nayo, kwa sababu anajua kadiri unavyolikosa ndivyo unavyoanza kushusha viwango vya uadilifu na uaminifu kwenye maisha yako kuhusu Mungu. Unanielewa vizuri eh? Unanielewa vizuri eh? Ndio maana ni muhimu sana. Mungu anapenda kwamba watoto wake tufanikiwe, na anataka abadilishe mtazamo wetu kwa habari ya fedha. Tutoke kwenye kiwango cha kudhani kwamba umasikini ndio utakatifu. Hapana. Mwambie mwenzako hapana. Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri eh? Okay. Natamani tuendelee mbele kidogo katika mambo yatakayotusaidia. Naomba ufahamu jambo jingine hili kabla sijaanza kukupa maandiko. Ufalme wa Mungu ni serikali kamili yenye kujitosheleza katika kuwa na rasilimali za kutosha za fedha zenye uwezo wa kufanikisha malengo yake. Ufalme wa Mungu ni serikali kamili ambayo ina rasilimali fedha za kutosha kufanikisha mambo ya ufalme. Kitu ambacho kinafanya fedha, mali na vyote ambavyo ufalme wa Mungu unavyo vinashindwa kusaidia na kuwekeza katika masuala ya ufalme ni kukosa watu wenye uwezo wa fedha za ufalme kuweza kuzibadilisha kutoka kwenye ulimwengu wa roho zifanyike kuwa halisi kwenye maisha. Nisikilize, ufalme wa Mungu hauna uhaba wa fedha. Ufalme wa Mungu una uhaba wa watendakazi wenye uwezo wa kutumia rasilimali zilizopo kwa ajili ya masuala ya ufalme. Kuna watu Mungu hawapi fedha sio kwa sababu hamuombi sana, ila wakitazama mioyo wanaona kabisa tukimpa huyu atatumia kwa manufaa yake binafsi kuliko masuala ya ufalme. Ufalme wa Mungu hakuna kitu unapungukiwa. Ufalme wa Mungu unapungukiwa kitu kimoja tu, rasilimali watu. Ndio maana Yesu akasema mavuno ni mengi, watendakazi wachache. Ufalme wa Mungu unajitosheleza kwenye maeneo yote, kasoro kwenye eneo tu la rasilimali watu. Na naomba niseme hivi, moyo wangu unasikitika sana kwa sababu ni aibu kubwa Kuwa na Mungu mwenye kila kitu na kuwa watoto tusiokuwa na kitu. Ni aibu kubwa kuwa na Mungu mwenye kila kitu na sisi kuwa watoto tusio na kitu. Ni aibu kubwa sana. Ni aibu kubwa sana. Nisikilize. Viwango vya maisha yetu vina uwezo wa kumpa Mungu heshima au kulidhalilisha jina la Yesu kwa watu wengine. Ni katika ufalme wa Mungu pekee ndipo watoto wa ufalme wanaishi maisha sawasawa na watu wa nje ya ufalme. Umewahi kuona wapi ufalme gani duniani mwana wa mfalme anaishi sawa na raia wa nchi? Umewahi kuona wapi? Muulize mwenzako, umeona wapi? Umeona wapi? Ni kwenye ufalme wa Mungu pekee. Na jambo hili hata Suleimani aliliona akashangaa. Ngoja nikuoneshe maandiko. Mhubiri 10:5-7. Suleiman naye aliliona akashangaa. Mhubiri 10:5-7. Mhubiri 10:5-7, Biblia inasema, liko baa nililoliona chini ya jua. Mhubiri 10:5-7. Liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana, na wakwasi hukaa mahali pa chini sana. Mstari wa 7, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Anasema nimeona watumwa wakiwa wamepanda farasi, nimewaona wakuu wakitembea kwa miguu. Anasema kuna shida, kuna tatizo, kuna mahali hapako sawa, kuna mahali hakujakaa vizuri. Suleiman anasema hilo nalo ni balaa kubwa sana. Okay. Nataka tukaangalie mambo yanayochochea umaskini kwenye maisha ya Wakristo wengi. Mambo yanayochochea umaskini kwenye maisha ya Wakristo wengi. Bado haujachelewa. Unayo nafasi ya kubadilisha maisha yako. Unayo nafasi ya kubadilisha maisha ya watoto wako. Unapozijua kweli hizi, unaweza ukawafundisha na kuwasaidia na maisha yao yakabadilika. Mambo yanayochochea umaskini kwenye maisha ya Wakristo wengi. Jambo la kwanza ni kukosa mafundisho sahihi kuhusu fedha na yenye kutuhimiza kupenda kuitafuta fedha. Kukosa mafundisho sahihi kuhusu fedha. Kukosa mafundisho sahihi kuhusu fedha. Naomba nikwambie jambo hili. Mitume wa kina Paulo na wengine katika na kuhakikisha wanapata pesa zitakazowasaidia kuendesha maisha yao. Leo kanisa la karne ya 21 tunahisi sio kiroho kuwafundisha Wakristo tulionao makanisani kwa habari ya kutafuta fedha na kuhakikisha maisha yao yanapokea uhai. Nisikilize. Kanisa lolote lisilotaka kuwafundisha Wakristo kuhusu fedha litaishia kuwa na watu dhaifu sana ambao hawataweza kushiriki katika kufanikisha majukumu mbalimbali ya ufalme, ikiwemo kuhubiri Injili na kuwaleta wenye dhambi kutoka dhambini. Mitume walifundisha, walisema, walizungumza, wakiwahimiza watu juu ya masuala ya fedha. Paulo na upako wake wote na namna alivyoandika maandiko katika nyaraka zake, alisema, aliwaambia, kwa nini sisi tunahisi mafundisho juu ya masuala ya fedha makanisani ni dhambi? Ngoja nikuoneshe mfano. Kinachozuia na kusababisha umaskini kwenye maisha yako ni kukosa mafundisho sahihi kwa habari ya masuala ya fedha kutoka kwenye neno la Mungu. Ona Waefeso 4:28.
Waefeso 4:28. Biblia inasema, Waefeso 4:28. Tunaona hapo namna ambavyo Mtume Paulo analifundisha kanisa la Efeso kwa habari ya kufanya kazi ili watu wapate fedha. Anasema mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Umesikia jambo vizuri? Analifundisha kanisa la Efeso ya kwamba ninyi watu ambao mlitoka huko mkiwa kwenye maisha ya dhambi, wengine mlikuwa wezi, wengine mlikuwa mnafanya shughuli zisizofaa. Anasema kwa kuwa mmeingia katika Kristo, anzeni kufanya kazi mpate pesa zitakazowasaidia, moja, kukidhi mahitaji yenu, lakini mbili, kuwasaidia wengine wenye uhitaji. Mtume Paulo analifundisha kanisa la Efeso. Na sehemu nyingine akawa mpaka mkali akasema asiyefanya kazi na asile, maana yake afe. Lakini nilimpenda zaidi Paulo katika mafundisho yake pia katika kanisa la Korinto, akawa anawafundisha kwa habari ya kuweka akiba. Ni elimu kuhusu fedha hii. Huwezi ukawafundisha watu kuhusu fedha na usiwafundishe kuhusu kuweka akiba. Utakuwa mtu wa ajabu sana. Mtu wa ajabu sana. Ngoja nikuoneshe mfano alivyokuwa akiwapitisha kwenye elimu ya fedha kwa habari ya kuweka akiba. Kule anawaambia kufanya kazi, huku anawaambia waweke akiba. Angalia Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kanisa la leo linadumu katika hali ya umaskini na kukosa mahitaji mengi kwa sababu tumekosa elimu ya neno la Mungu kuhusu fedha. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Mungu akatutengeneze kwenye mtazamo huo ili tuone neema katika eneo hilo. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema hivi: kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo. Anaeleza, anasema kuna changizo ambalo walikuwa anataka kufanya kwa ajili ya kanisa. Anasema niliwaambia watu wa kanisa la Galatia, na jambo hili tena ninakuja kuwafundisha na ninyi pia. Okay. Tuendelee. Mstari wa pili, siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake. Umesikia neno eh? Na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake. Anamwambia hivi, ili changizo lifanikiwe, ili hii project ifanikiwe, baada ya kuwa mmefanya kazi kwa wiki zima, mmefanya makusanyo yenu na evaluation juu ya fedha mlizopata katika weekend, mnapoanza wiki nyingine, anasema hakikisheni katika yale mliofanikiwa kupata hamli vyote. Unanielewa vizuri eh? Anamwambia wekeni akiba. Wewe unaona akili zako kabisa unavyopata unakulaga vyote, alafu unasema kesho Bwana atanisaidia. Anawaambia wekeni akiba, msitumie vyote. Nisikilize, walikuwa wana apply knowledge hii kwenye changizo, lakini ni wazi walipoona wanaweza, walitumia ufahamu huu kwenye maeneo mengine ya maisha yao na yakapokea uhai na mafanikio. Mnanielewa vizuri? Leo makanisani machangizo mengi na projekti nyingi zinashindikana kwa sababu hatuna mpangilio ya namna gani tunatakiwa kufanya ili fedha kidogo tulizo nazo zitoshe kufanikisha mambo ya Mungu. Fedha imechangwa kwa ajili ya ununuzi wa kiwanja, mchungaji anakuja anasema nina shida nyumbani, fedha ya ununuzi wa kiwanja inatoa kwenda kutatua matatizo ya mchungaji nyumbani. Na ameshasema mchungaji, mhasibu unakataje? Lakini tuna hiyo tunachokifanya hapo ni misallocation of fund, si ndio? Yes. Sina maana kwamba wachungaji tusisaidiwe tunapokuwa na changamoto, lakini tukisema fedha inatumika kwa ajili ya jambo fulani, ikafanye kinachotakiwa. Nazungumza kwa sababu najua sasa hivi wananisikiliza kwa njia ya redio kwenye kipindi hichi. Tumekosa elimu ya fedha.
Anawaambia hapa kwamba hiyo ishu ya changizo, mimi nawajua uchumi wenu mdogo. Paulo anasema nafahamu uchumi wenu mdogo, hamna uwezo wa kufanikisha hiyo project, ni kubwa ya kuwasaidia watakatifu, ila nawapa mbinu rahisi ya kuwasaidia. Wekeni kidogo kidogo kila wiki, wekeni akiba. Mwisho wa siku ulikuwa umeahidi milioni 1, tukifika mwisho wa mwaka umemaliza. Unajaribu kunielewa eh? Anawafundisha elimu ya kawaida kabisa ya kuwasaidia kwenye eneo la fedha. Tuendelee. Anasema ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Nami nitakapofika nitawatuma kwa nyaraka wale mtakaowachagua wachukue hisani yenu mpaka Yerusalemu, na kama ikifaa niende na mimi, watasafiri pamoja nami. Kwa hiyo jambo la kwanza Paulo alitaka kuwasaidia Wakristo kwa habari ya uchumi, aliwafundisha kwa habari ya masuala ya fedha. Nisikilize, unahitaji elimu sana ya neno la Mungu na elimu ya maisha ya kawaida kuhusu fedha. Kinyume na hapo utajikuta una upako mwingi, una maombi mengi, una neno sana, na bado maisha yanakupiga vile vile. Yanakuchapa vizuri tu. Yaani unatoka kwenye maombi wa kiroho sana, umeomba sana, unarudi nyumbani hauna hela ya chakula, unalala njaa. Kesho unaongeza siku ya pili ya mfungo, kumbe ulikuwa umepanga ufunge masaa 12. Na maombi ya namna hiyo hayaleti matokeo. Mwambie mwenzako hayana matokeo, kwa sababu ni njaa ndio imekufanya ufunge. Bwana asifiwe. Jambo la pili linalochochea hali ya umaskini kwenye maisha ya Wakristo wengi, jambo la pili, na leo nitaishia kwenye jambo la pili tu kwa sababu tutaliangalia kwa kina zaidi ndani yake kwa tafsiri nyingi, alafu wakati mwingine tutaendelea. Jambo la pili ni kushindwa kuona fursa. Ni kushindwa kuona fursa na kushindwa kuchukua hatua kuziendea fedha zilipo. Kushindwa kuona fursa na kushindwa kuchukua hatua ya kuziendea fedha zilipo. Naomba nikwambie hivi, hauwezi kuona fursa zilizopo kwenye mazingira yako ambazo zimeshikilia fedha unayoihitaji mpaka macho ya moyo wako yametiwa nuru. Narudia tena, hauwezi kuona fursa zilizopo kwenye mazingira yako zilizobeba fedha unazozihitaji kwenye maisha yako mpaka macho ya moyo wako yametiwa nuru. Ninamaanisha nini? Fedha unazozihitaji kwenye maisha zipo kwenye mazingira yako, lakini ni upofu uliopo kwenye macho ya moyoni unakuzuia usizipate. Na nitakuonesha maeneo ambayo fedha zako zipo. Nitakupitisha hapo maeneo ambayo fedha zako unazozihitaji zipo. Na naomba nikwambie jambo litakalokusaidia. Wakati unahuzunika na kusema hakuna fedha, unasema pesa ni ngumu na haipatikani, kuna watu kila siku wanapata fedha nyingi mpaka wanaona hizi zote ni za nini, maana walizonazo zinakidhi mahitaji yao na zingine zinabaki kuwa kama akiba. Kwenye dunia hii na nchi hii tunayoishi wote. Upofu katika fikra, katika nafsi yako inaweza kukuzuia usipate fursa nyingi ambazo Mungu ameziweka kwenye mazingira yako. Ndio maana ni muhimu sana nafsi yako kutiwa nuru. Utaangalia Waefeso 1:17 mpaka 18. Na tukiwa tunamalizia mwishoni katika maombi, nitatamani sana uombe, umwambie Bwana, macho ya moyo wangu yatiwe nuru. Zile fursa zilizobeba mabadiliko katika maisha yangu, kwenye mazingira yangu, zikalete matokeo makubwa kwa kuziona na kuzitumia. Anasema Waefeso 1:17 mpaka 18, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Inua mikono yako na useme maneno haya: Roho wa Mungu, ninaomba macho ya moyo wangu yatiwe nuru, kila fursa zilizopo kwenye mazingira yangu, nipe uwezo wa kuziona na kuzitumia ili kubadilisha maisha yangu katika eneo la uchumi wangu. Kumbe kuna kitu kinaitwa macho kutiwa nuru. Unajua hata hili neno unaweza ukalisoma lakini macho ya moyoni yasipotiwa nuru utakalili mistari yote ya Biblia na hakuna kitu kitabadilika. Ndiyo maana Mafarisayo walikuwa wanaijua Biblia, Torati yote ya Musa, lakini Yesu alipokuja walishindwa kumtambua kwamba ni yule waliokuwa wanamtarajia kutokea kwenye Torati. Kwa nini? Macho ya moyo hayakutiwa nuru. Biblia ni andiko lenye uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu, lakini nuru ya Kristo, nuru ya Roho wa Mungu ndio itaamua neno hili lina uwezo wa kubadilisha maisha yako kiwango gani. Kwa anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Naomba tumwangalie mtu mmoja kwenye Biblia ambaye alikuwa na fursa yenye uwezo wa kumsaidia kwenye hitaji lake, lakini kwa sababu macho yake yalikuwa ya moyoni yamepigwa giza na ya nje, hakuona kitu kilichoweza kumsaidia. Tumwangalie hapa mtu mmoja kwenye Mwanzo 21 mstari wa 14 mpaka ule wa 20. Mwanzo 21 14 mpaka 20. Anasema, Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Kumbuka huyu tunayemzungumzia hapa, huyu mwanamke anaitwa Hajiri, ambaye alikuwa ni mke wa pili wa Ibrahim baada ya kuwa Sara amerecommend kwamba azae naye. Hajiri alipoanza kuletaleta jeuli na mtoto wake, Sara akasema siwezi nikavumilia hili jambo, ninaomba huyu mtu aondoke. Ibrahim akawa hana namna, akamuondoa yule Hajiri, akamuondoa na yule mtoto ambaye alizaa naye. Biblia inasema alipoondoka akawapa tu chakula na maji, lakini safari ya jangwani ilikuwa kubwa, ikafika wakati chakula kikaisha na maji yakafanya nini? Yakaisha. Kitu pekee walichokuwa wanakiona mbele yao ni mauti. Ni mauti. Ni mauti. Okay. Mstari wa 16. Mstari wa 15. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijito kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akaisikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho. Sema akamfumbua macho. Sema tena akamfungua macho. Aha, alipofumbuliwa macho nini kilitokea? Naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba cha maji, akamnywesha kijana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Analia akitazama mtoto anakufa, wakati kwenye sehemu aliyokuwepo kulikuwa kuna kisima chenye maji, lakini upofu wake ulimzuia. Nisikilize, kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameviweka kwenye mazingira yetu na vina uwezo wa kubadilisha maisha. Wakati wengine wanapoviona na kuvitumia, sisi tunaona giza na tunaona maisha ni magumu na hakuna kitu kinaendelea. Kumbe kitu tunahitaji ni macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tuondolewe giza katika fikra ili tuweze kuona fursa zilizopo. Kili maneno haya kwa jina la Yesu, ninaondoa giza katika fikra zangu. Kuanzia sasa nipate uwezo wa kuona kila fursa inayoweza kubadilisha maisha yangu. Ninakataa kufa maskini wakati kuna fursa zinazoweza kubadilisha maisha yangu. Nafsi yangu, pokea uhai na uwezo wa kuona kila fursa zinazoweza kubadilisha maisha yangu. Mnaona hichi kitu hapa eh? Analia, anaona mtoto anakufa. Anaona mtoto hamna namna ya kufanya, hakuna maji. Mungu anamfungua macho. Nisikilize, sio kwamba Mungu alitengeneza hichi kisima. Kisima kilikuwepo. Biblia inasema hivi, kilichohitajika ni kumfungua macho. Hicho tu. Mwambie mwenzako ni hivyo tu.
Kwa hiyo tumeona hapo sababu ya pili ambayo inasababisha Wakristo wengi kudumu katika hali ya maisha ya umaskini ni kushindwa kuona fursa zilipo na kuchukua hatua kuziendea. Sasa kama fursa zilipo, ina maana kwamba zipo, si ndio eh? Nataka tukaangalie maeneo ambayo fedha unayohitaji ipo. Nataka nikakuoneshe sasa Biblia inasema nini, maeneo ambayo fedha unayoitaka unaweza kuipata. Ipo, yani ipo. Jambo la kwanza, fedha ipo kwa watu wanaokuzunguka. Fedha ipo kwa watu wanaokuzunguka. Ile fedha unayoitafutaga sana kwenye maisha yako, unayoitaka sana kipindi cha Januari kwenda kulipia watoto ada na hujui itakuwaje, unayoitaka sana ili kuweza kujenga nyumba na kuondokana na maisha ya kupanga, ile unayowaza sana namna gani nitapata ada ya kulipa ili niweze kuendelea na masomo, ile fedha unayoihitaji ile, eneo la kwanza, Mungu ameiweka kwa watu wanaotuzunguka. Kwa hiyo wakati unaenda kwenye maombi, Bwana nipe pesa, Mungu nipe hela, usisahau kwamba hiyo fedha unayoitafuta Mungu ameshaiweka kwa watu wanaokuzunguka. Okay. Angalia Wafalme wa Pili 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wafalme wa Pili 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za manabii, Wafalme wa Pili 4:1 mpaka 7. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, naye aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Huyu mama alikuwa ni mke wa nabii, ambaye huyu nabii alikuwa ni moja ya wale wanafunzi wa Elisha. Yule nabii amefariki, ameacha madeni. Mama anaanza kuhuzunika kwa sababu yule anayemdai lile deni amekuja, anataka akawachukue watoto ili wakafanye kazi kama sehemu ya malipo ya nini? Ya deni la baba yao. Tunaelewana eh? Okay, tuendelee. Mstari wa pili. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Anamwambia nenda ukatake vyombo kwa jirani zako wote. Maana yake anamwambia muujiza unaoutaka wa fedha upo kwenye mikono ya majirani zako, wale ambao unaishi nao vibaya mtaani. Walimwambia mwenzako, acha dharau, tumeshikilia fedha zako sisi. Okay, tuendelee. Anasema mstari wa 3, akasema nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. 5. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanae, hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Nataka ulione hili jambo vizuri. Huyu mama anapitia kwenye wakati mgumu. Mume amefariki, ni mjane, hana uwezo wa kuweza kulipa deni lililoachwa, hana namna ya kufanya. Anaenda kwa nabii, anamwambia nifanyeje? Nadhani alitegemea kumwambia hivi, nabii amwambie, ngoja nikuombee Bwana alete hela, ngoja nitabiri juu yako ili kesho upate hela. Elisha akamwambia, acha ujinga wewe, una nini? Akamwambia na mafuta kidogo pale na nini. Biblia inasema akampa maelekezo, akamwambia nenda kachukue vyombo kwa majirani, yani nenda kafanye kazi, alafu anasema kile kitakachopatikana, yale mafuta yatakapokuwa yamejaa kwenye vile vyombo, nenda ukawauzie kuanzia majirani zako na watu waliopo kwenye jamii yako, ili uweze kupata fedha ya kukusaidia kutatua changamoto. Nachotaka ukione ni hichi. Wakati paka watoto wanataka kuchukuliwa, hawa watu walikuwa wana uwezo wa kumsaidia, si ndio? Walikuwa wana fedha hawa walioenda kuwauzia.
Lakini hawakuweza kumpa ile hela ya kumsaidia mpaka amekuwa na kitu cha thamani anachoweza kuwapa kama mbadala wa fedha zao. Nisikilize, watu waliopo kwenye mazingira yako wanaoshindwa kukusaidia katika matatizo ulionayo kuhusu fedha, wana fedha nyingi na wanazo za kuwatosha tu, lakini hawawezi wakakupa kwa sababu hauna kitu cha thamani unachoweza kuwapa ili waweze kukupa. Umenielewa vizuri eh? Wote unaowaona hapa hawa wana hela zetu hawa. Mwangalie vizuri jirani yako. Ana hela yako huyo, lakini hawezi akakupa mpaka umekuwa na kitu cha kumpa. Kwa hiyo mwambie mwenzako endelea kufikisha akili vizuri. Bwana asifiwe. Naomba nikwambie hivi. Okay, nimekumbuka kitu. Hivi unajua umeshawahi kuonaga zile pesa za lambilambi eh? Pesa za lambilambi sisi huwa tunazo kwa ajili yako, ila huwa hatukupi mpaka umefiwa. Am I communicating? Tunaelewana eh? Yaani fedha za lambilambi sisi tunazo. Tunazo yani, tunazo yani. Ila hatukupi mpaka umefiwa. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu eh? Tunaenda pamoja eh? Okay, ngoja nikupe mfano mwingine. Mwezi wa 11 mwaka jana nilikuwa niko nyumbani, wakati najiandaa kutaka kutoka, niko nawasha tu gari, kijana mmoja nikaona anaingia getini, anafungua anaingia. Nikamwambia vipi? Akaniambia samahani brother. Nikamwambia ehe. Akaniambia kuna changamoto fulani ambayo ninaipitia kwa ajili ya masuala ya chuo 1 2 3 4 5 kwa ajili ya kuweza kufanikisha swala zima la upatikanaji wa ada, lakini nimeona niweze kutengeneza product ambazo nitaweza nikauza. Nikamwambia ni product gani? Akawa anauza zile dawa za kusafishia masinki, vyooni na mazingira ya kwenye tiles, si ndio eh? Aliponielezea tu akanielezea nina product ambayo nimeitengeneza ninauza. Nikamwambia yani usiendelee kunielezea matatizo ulionayo. Dawa ninayo ndani na haijaisha, lakini kwa hichi ulichoamua kukileta, yani ninachokifanya ninanunua pasipo kuuliza. Nikamwambia nipatie 10,000 yako hii hapa, nikampa akaondoka. Angeliweza kuniomba ningemwambia sina hela. Si ni kweli eh? Haikuwa kwenye bajeti yangu, ningemwambia sina hela, nisingelimpa hiyo 10,000. Lakini nilipomuona ana akili njema, amejua ninayo hela yake na ana uwezo wa kuitoa, nikamwambia hii hapa. Kuna watu wana hela zetu, lakini ili zitoke wanahitaji tuwe na vitu vinavyoweza kuchomoa hela kwenye mifuko yao. Bwana asifiwe. Okay, eneo la pili ambapo pesa ipo. Fedha ipo katika bidhaa na huduma. Fedha zipo katika bidhaa na huduma. Angalia Mithali 31 10 mpaka 25 na 27 mpaka 30. Mithali 31 10 mpaka 25 na 27 mpaka 30. Tumuone huyu mwanamke yule wa Mithali 31. Biblia inasema Mithali 31 kuanzia mstari wa 10, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe umwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. 13. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Namuona huyo mtu eh? Ana bidhaa na anatoa huduma. 15. Tena huamka kabla usiku haujaisha, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Anapata wapi hela ya kumwezesha kununua shamba na kufanya maendeleo? Kwa sababu ana biashara, ana bidhaa na huduma anazozitoa akiwapelekea watu sawasawa na mahitaji yao. Na nielewa vizuri eh? Huyu mtu anaweza kufanya vitu vikubwa. Kwa nini? Ana bidhaa, ana huduma anazozitoa kwa watu. Nisikilize, hakuna mtu anayeweza kutoa huduma sawasawa na uhitaji wa watu na asiweze kupata fedha. Shida ulionayo unaitafutaga fedha kwenye maombi badala ya kwenda kufanya biashara, aidha kutoa bidhaa au huduma zitakazoruhusu watu wakupe fedha. Tuendelee. Anaendelea anasema mstari wa 19, Hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake huishika pia. Unaona, anasokota, anasuka, anafanya vitu yani ambavyo vina uwezo. Na naomba niwaambie ninyi, si mnajifanyaga wastaarabu sana nyie wadada na vishule shule vyenu eh? Mimi nimesoma na degree yangu ya economics, nikasuke mimi. Huko ndo watu wanatengeneza hela. Wewe endelea kujifanya mstaarabu tu. Unaona wenzako wanapambana asubuhi mpaka jioni, wanalipa kodi za nyumba, wakati wewe unasubiri bwana wako mpaka akuonge ndo ukalipe kodi. Mwambie mwenzako acha ujinga. Mwambie tena acha ujinga. Si hata makanisani wapo mnaoongwa, mkija kanisani Bwana asifiwe, mnanena kwa lugha utadhani mmejaa roho, lakini mkitoka nje mwambie wenzako tunawajua. Yaani unavyoniona mimi ni kama ntilie mimi. Ah, sawa. Mstari wa 21. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana watu wa nyumbani mwake huvikwa nguo. Mstari wa 22, hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. 24, hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Unasikia hilo jambo eh? Hufanya nguo za kitani na kuziuza. Bidhaa na huduma. Jamani, unataka kupata fedha, fedha zipo, Mungu ameziweka kwenye bidhaa na huduma. Ifike wakati tuache kuangalia elimu zetu. Hauna kazi, hauna kitu kinachokuingizia fedha, tafuta kuwa na kitu unachoweza kufanya kitakachokusaidia kupata mapato kwa ajili ya maisha yako. Sipendi kanisa hili tuwe na Wakristo wavivu. Mwambie mwenzako acha uvivu. Nakuja kanisani, vijana wa kiume mmevaa tai kubwa, mmekuja mpaka hapa alafu hamna hela. Wewe ujioni una shida. Shemasi akikwambia kutoa sadaka unaanza kufikiria mara mbili mbili, Mungu wangu nitakuwaje, nitainukaje wakati hata sadaka sina. Bwana asifiwe. Tunaelewana vizuri eh? Ngoja nikwambie, katika bidhaa na katika huduma zipo fedha. Watu wale wale unaowaombaga hela hawakupi, watu hao hao kingamuzi kikiisha huwaga wananunua. Amesema ni kweli. Watu wale wale wanaokuambia hatuna hela, umeme luku ikiisha wana hela ya kununua. Wanachokifanya ni nini? Wanakunyima wewe kwa sababu hauna bidhaa na hauna huduma, wanakwenda kulipa kwa watu wanaowapa huduma. Njia rahisi ya kuondokana na hali ya umaskini kwenye maisha yako, kuwa na kitu unachofanya. Ifike wakati tuache ustaarabu, tuache kujiona waungwana sana. Kitu pekee unachohitaji kwenye maisha na katika elimu ulio nayo ni fedha. Ikiwa umesoma na elimu yako haina uwezo wa kukupa fedha, kile ulichokisomea nenda upande wa pili katafute nje. Kuna fursa nyingi tu zinazoweza kukupatia fedha na maisha yako yakaendelea. Mimi namfurahia sana binti yangu mmoja hapa. Beatrice yuko wapi? Njoo. Ngoja nimtolee mfano huyu binti yangu. Huyu binti anasoma degree yake ya project planning, mwaka wake wa 3 anamaliza. Si ndio eh? Simama hapa binti yangu. Mnamuona eh? Kwanza si ni piskali eh? Si ni kweli? Mwambie mwenzako si ni kweli? Aha. Binti yangu huyu anasoma mwaka wake wa 3 project planning. Lakini huwa anatengeneza chapati. Unajua chapati eh? Anatengeneza chapati na kuziuza. Hata zile mlizokula zote hapa kwenye maombi ya mfungo ule wa siku 3 ni yeye aliyezitengeneza. Si umpigie Bwana Yesu makofi. Maombi ya mwezi uliopita alitengeneza, akaniambia mchungaji nitatengeneza chapati. Akatengeneza nzuri sana nikazipenda. Nikamuuliza huwa unatengeneza chapati? Akasema ni kweli huwa nafanya hiyo biashara. Nikamwambia kuanzia sasa kila maombi tutakayokuwa tunafanya kanisani siendi kununua chapati kule nilikokuwa natoa oda. Kuanzia sasa oda zote zitakuendea wewe, na maombi yote ya siku 3 zilienda kwake. Angeliweza kusema tu, yani mimi nikatengeneze, mimi niwe natengeneza chapati kuwauzia watu mtaani mimi. Na kuna siku nimeshawahi kumpa tenda atengeneze alete nyumbani na akaleta pale weekend. Angesema mimi na degree yangu ya project planning mimi nikatengeneze chapati, lakini anajua Mungu atakubariki na atakuzidisha sana. Hakuna mtu aliwahi kutoa bidhaa na huduma na maisha yake yasiendelee. Ubarikiwe sana. Mabinti jifunzeni.
katika bidhaa, katika huduma. Huko ndiko pesa zetu zilipo. Na naomba niwakumbushe wanaume, kama ninavyowaambiaga siku zote, ni marufuku kuoa binti asiyekuwa na kitu cha kujishughulisha. Ni marufuku kanisa hili. Mmenisikia vijana wangu wa kiume, wanaume? Ni marufuku. Mwanamke wa Mithali 31 anaelezwa ni mtu ambaye ni mchakalikaji, mtu ambaye anachangia sehemu ya mapato ya familia pamoja na mume wake. Katika kile anachokifanya hakosi kitu cha kuendesha maisha. Haimaanishi kwamba wanaume tuwe wavivu na tusitekeleze majukumu, lakini Biblia inamtaka mwanamke wa Mithali 31 awe ni mtu ambaye ana haso kwa ajili ya kutafuta fedha. Mimi wakati naoa niliangalia vitu vingi, mojawapo hali ya kiroho ya mtu. Mambo mengine mawili niliyokuwa nayaangalia sana, na kuna watu niliwaacha kwa sababu hiyo tu. Cha pili nilikuwa naangalia ana uwezo wa kutafuta hela. Yaani nikikaa naye pamoja tunaweza maisha yetu yakapokea uhai. Wewe mwenyewe unaona kabisa mchungaji wako umri wangu na namna Mungu anavyotupeleka Na mke wangu sio mwenyewe kabisa unasema yani ni Bwana asifiwe sana. Nilisema no, nahitaji mtu ambaye tukishikana pamoja tutafanya maisha pamoja. Na jambo la tatu nilikuwa ninaangalia akili, asije akaniharibia watoto. Akili. Dr. Jackie usisahau hilo. Bwana asifiwe. Hilo nililiangalia sana sana. Agape. Kiberege. Julius, msisahau hayo. Kabichi, msisahau hayo. Bwana asifiwe. Eneo jingine ambalo fedha yako ipo, fedha ipo katika matatizo na changamoto zilizopo kwenye jamii yako. Fedha zako zipo katika changamoto na matatizo yaliyopo kwenye jamii yako. Nisikilize. Matatizo na changamoto zote zilizopo duniani, zilizowahi kujitokeza na zitakazokuja kujitokeza, zimebeba utajiri wa maisha ya watu. Changamoto zote duniani zilizowahi kutokea, zinazotokea na zitakazokuja kutokea, zote zimebeba utajiri wa maisha ya watu. Nisikilize vizuri. Dunia tuliyo nayo imejaa watu wengi wenye uwezo wa kuona na kutambua matatizo tuliyo nayo, na ina watu wachache wenye uwezo wa kutatua matatizo tuliyo nayo. Narudia tena. Dunia tunayoishi ndani yake ina watu wengi wanao uwezo wa kutambua, kuidentify matatizo yaliyopo na kuyazungumzia na kulaumu na kusema, lakini tunakosa watu wenye uwezo wa kutatua hizo changamoto. Ni watu wenye uwezo wa kutatua changamoto na matatizo yaliyopo ndio wanaoweza kunufaishwa na fedha na utajiri uliofichwa kwenye hayo matatizo. Na ngoja nikwambie, kila field ya elimu unayosoma lengo lake ni kwenda kukusaidia kutatua changamoto kwenye eneo hilo. Elimu yako sio kwa ajili tu ya kukupa kazi ulipwe mshahara. Lengo lake ukatatue matatizo, na ndiyo maana kadiri unavyopanda juu kwenye viwango vya elimu lazima uwezi kugraduate bila kufanya research. Yaani mtu akizingua kwenye research, kwenye tafiti, huwa hatumwachilii kumpa degree yake. Hatuwezi tukampa. Kwa nini? Hatuwezi tukampa masters yake. Hawezi akapewa PhD yake. Kwa nini? Tunataka awe sehemu ya kushiriki kutatua changamoto iliyopo kwenye jamii yake kupitia elimu tuliyompa. Kila unachojisomea, kila unachojifunza, kwenye hicho kuna tatizo. Huko ndiko ambako unatakiwa kumwambia Mungu, nipe akili na uwezo wa kutatua changamoto hiyo. Na ngoja nikwambie, Kadiri unapofika kwenye uwezo wa juu wa kutatua changamoto kwenye eneo husika, ndivyo thamani yako inavyokuwa kubwa. Nenda kaangalie watu wote ambao ni maspecialist kwenye eneo fulani hawalipwi sawasawa na watu wa kawaida. Hawalipwi sawa na watu wa kawaida. Madaktari mlioko hapa tunakubaliana eh? General medical doctor analipwa sawasawa na mtu aliye specialize kwenye eneo fulani? Hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa nini? Ana suluhisho la zaidi katika eneo husika alilolisomea. Kila eneo la maisha yako, kwenye changamoto yoyote unayoiona, ile changamoto imebeba utajiri na fedha ambazo mtu mmoja tu akiwa na suluhisho katika hilo ametoboa. Ngoja nikuoneshe maandiko. Kwa hiyo usianze kuwa unafanyaga vitu kwa lengo tu la nimesoma tu. Angalia Danieli 2 mstari wa 2 mpaka wa 19 na mstari wa 46 mpaka 49. Danieli 2 mstari wa 2 mpaka 19 na mstari wa 46 mpaka mstari wa 49. Sasa huo ni maandiko marefu kidogo, lakini nitasoma maandiko ya huku chini yatakayoweza kukusaidia, alafu nitaelezea. Biblia inasema hivi, naanzia mstari wa 16. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri hiyo. 17. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Mstari wa 19. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Hiyo 19. Alafu 47. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Danieli akamuomba mfalme, naye akawaweka Shadrach na Meshach na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Mfalme aliota ndoto, amewaita wachawi, na mbaya zaidi ile ndoto ilikuwa ngumu sana. Yaani ameota ndoto na amesahau alichokiota. Alafu anawaita wachawi na wenye hekima, anawaambia naomba mniambie. Wanamwambia tuambie basi ni ndoto gani uliota ili tukwambie tafsiri. Akasema hapana, nikiwaambia mtanidanganya, mtanidanganya, niambieni niliota nini. Aiona hiyo mzee? Anawaambia nikiwaambia kwenye tafsiri mtabashiri nyie, mtaanza kutafuta tafuta. Niambieni niliota nini. Akasema nitawaua wote. Danieli alipolisikia lile jambo akamwambia mfalme, tupe muda. Sisi tunaye Mungu, Mungu aonaye sirini, Mungu mwenye majibu juu ya maswali magumu yanayowasumbua watu, Mungu mwenye uwezo wa kusema watu ambayo macho hayana uwezo wa kuona. Tupeni muda. Biblia inasema akaenda kuomba. Mwanaume akawakusanya na wenzake wakaenda kukipiga kwenye maombi. Walipomaliza tu Mungu akafunua ile siri, alafu wanarudi kwa ujasiri kwa mfalme kwamba ndoto uliyoiota ni hii, maana yake ni hii, na jambo hili ni hivi. Mfalme akaogopa. Na Biblia inasema akawapa ukuu, akawapa vitu vya thamani, akawapa heshima. Na Danieli akasema nimepata hii fursa, sio mimi tu, na ndugu zangu hawa waingie kwenye shughuli za ikulu, nao pia akawaingiza. Shida ni moja, Mungu anapokubariki hutaki kutengeneza connection. Acha uchoyo, mwambie mwenzako acha uchoyo. Ukipata mchongo utupe na sisi. Akapata nafasi hizo na ukuu huo kwa sababu alitatua changamoto na tatizo lililopo. Inua mikono yako na ukiri maneno haya. Roho wa Mungu, nipe uwezo wa kutatua changamoto mbalimbali kwenye maisha yangu zitakazo fungua Mlango wa fedha kwenye maisha yangu. Ninakataa kufa maskini wakati kuna changamoto zinazozunguka jamii yangu ambazo Mungu unalo jibu kwa ajili ya changamoto hizo. Bwana asifiwe. Eneo jingine la ngapi ambapo fedha ipo? La nne, fedha ipo katika maono na wazo. Vision and ideas. Fedha ipo katika maono na wazo. Fedha ipo katika maono na wazo. Naomba nikwambie jambo hili. Maono na mawazo, yani zile vision and ideas, huwa zina uwezo wa kuattract fedha kwenye maisha yako. Maono na mawazo vina tabia ya kuvuta fedha kwenye maisha yako. Kuna fedha ambazo watu wanazo kwa ajili yako, lakini ni mpaka umewapelekea wazo linaloonekana kuwa na thamani, ndipo wanasema tuna uwezo wa kufund hii project na ikawa successful. Ngoja niwaambie, kwenye maisha haya kuna watu wanafanya project mbalimbali, wanaandika mawazo mazuri yanayo uwezo wa kuleta badiliko kwenye jamii, na wanatengeneza zile project, na wakienda kuzifanyia kazi unakuta project moja tu mtu anapewa labda bilioni 2, bilioni 2 bilioni, na wafahamu mimi 2 bilioni kwenye area of their specialization, 2B, alafu project nzima inagharimu labda bilioni 1. Kwa hiyo wana bilioni 1 nyingine wanagawanaga. Na unakuta kwenye hiyo project wako wataalamu labda watano tu au sita au 10. I have a friend of mine ambaye yeye ni daktari. Yeye huwa anachokifanya, anafanya project mbalimbali ambazo anajihusisha nazo. Siku moja akawa ananiambia kuna project moja nataka nikiipata tu niweze kuagiza gari, na kile kitu alikuwa anatakiwa aandike ili kutatua ile changamoto inamhusisha muda wa wiki 3 tu, na anaandika akiwa yupo nyumbani. Na kweli aliomba ile project akaipata, na baada ya wiki 3 pesa ziliingia. Kwa macho yangu nikaiona BMW anaileta. Ndani ya wiki 3 mtu ameagiza gari ya zaidi ya milioni 20 kwenye eneo lake. Kwenye eneo lake. Namuona katibu anafanya. Najaribu tu kukuonesha ya kwamba mawazo yamebeba uwezo wa kuvuta fedha kwenye maisha yako. Lakini maono pia. Maono pia. Nini unataka kukamilisha kwenye maisha yako kinaweza kikaamua kiwango cha fedha ambacho kinaweza kikaja kwenye maisha yako. Shida unaitafutaga fedha kwenye maombi. Pepo umaskini toka, ninakupiga kwa moto. Mkuu wa anga la Uajemi yuko kule Uajemi, wewe uko Kilimanjaro. Tunakamata anga, wenzako wanakamata uchumi, wewe unakamata anga. Ni Wakristo nyie. Bwana asifiwe. Okay, tuangalie Mambo ya Nyakati wa Pili 31 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Mambo ya Nyakati wa Pili 31 1 mpaka 10. Biblia inasema Mambo ya Nyakati wa Pili 31 1 mpaka 10. Basi hayo yote yalipokwisha, wakatoka Israeli wote waliokuwako waende miji ya Yuda, wakazivunjavunja nguzo, wakayakatakata maashera, wakapabomoa mahali pa juu na madhabahu katika Yuda yote na Benjamini. Mstari wa 2. Hezekia akaziweka zamu za makuhani na Walawi kwa zamu zao, kila mtu kwa kadiri ya huduma yake. Mstari wa 3 nakimbia. Tena akaweka sehemu ya mfalme na mali zake kwa sadaka za kuteketezwa. Mstari wa 4. Tena akawaamuru watu waliokaa Yerusalemu watoe sehemu ya makuhani na Walawi, ili hao wajibidiishe katika Torati ya Bwana. Mara ilipotangaa amri, Wana wa Israeli wakatoa kwa wingi. Nataka usikie neno mstari wa 5. Mara ilipotangaa hiyo amri, wana wa Israeli wakatoa kwa wingi malimbuko ya nafaka na divai na mafuta na asali na mazao yote ya mashamba na zaka za vitu vyote wakazileta nyingi. Sehemu nyingine utaendelea kusoma mwenyewe. Ilikuwa ni wakati ambapo mfalme Hezekia ameingia kwenye nafasi, ameamua kuvunja kila aina ya madhabahu za miungu ya kigeni ambayo ilikuwa inafanyiwa ibada. Analeta maono ya kumjengea Mungu mazingira mazuri na madhabahu za Bwana kwa ajili ya nini? Ya ibada. Na akawataka wakuhani na Walawi kutimiza majukumu yao. Kwa hiyo alipoenda kuwapelekea wananchi yale maono kwa habari ya kutengeneza na kuharibu zile madhabahu ili waanze kumjengea Mungu mazingira mazuri ya ibada, Biblia inasema watu wakawa tayari kutoa fedha walizonazo kwa ajili ya ile kazi na kwa ajili ya makuhani. Walishikilia zile fedha na hawakuweza kuzitoa, lakini yale maono aliyokuwa nayo mfalme yaliwashawishi watu mioyoni, wakatoa. Maono yana tabia ya kuwafanya watu kuleta fedha ambazo usingewashirikisha wasingezileta. Ni mara ngapi hapa kanisani nimekuwa ninawashirikisha kwamba nataka tufanye hivi, tunahitaji hela, ndipo mnatoa. Maana yake mnazo, mwambie mwenzako tunazo. Lakini huwa hazitoki mpaka nimeleta, nasema tunataka tufanye hivi. Yaani hapa nikiwaangalia kabisa nawaona mnazo hela. Kwa hiyo hapa najipanga tu mwaka huu na wazee wangu wa kanisa tunakuja na project zitakazotaka kuzitoa fedha mfukoni ili mumpe Mungu. Mwambie mwenzako ni hivyo. Bwana asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu. Utaona pia kwa wakati wako utasoma kwenye Kutoka 35 mstari wa 4 mpaka wa 21. Kwa leo naomba niishie hapo. Kwa leo naomba niishie hapo. Kutoka 35 mstari wa 4 mpaka wa 21. Kwa leo naomba niishie hapo. Mungu wa mbinguni akubariki. Ninataka tutamani uone kwa kina kwa habari ya eneo hilo, namna ambavyo Mungu anakusudia kubadilisha mtazamo wetu kwa habari ya eneo la fedha. Mara nyingi Wakristo wengi tumekuwa tunadhani na kufikiri kwamba maisha ya umaskini ndiyo sehemu yetu na Mungu anaridhika. Hapana, Mungu anatamani tutoshelezwe kwenye eneo la fedha, anatamani tufanikiwe kwenye eneo la fedha. Tusipobadilishwa mtazamo wetu, tutachukulia poa na vitu vingi kwenye ufalme havitasogea.